Nataka vikao vyetu vya chama vizungumze matatizo ya wananchi. Narudia, vyama vyetu, chama, vikao vyetu vizungumze nini? Sisi tuko Mbeya mjini hapa, tuna machinga hapa, tuna bodaboda, tuna wananchi wanafanya biashara zao ndogo na kubwa. Hivi hawana matatizo hao? Tuzungumze matatizo ya hao ili wajue kumbe ukiwa na shida mahali pa kukimbilia ni wapi? CCM. Mambo ya mtu binafsi yalilala wapi yanahusiana nini na Chama cha Mapinduzi? Kamati ukienda uchaguzi mmoja ukiisha, uchaguzi hapa hauishi. Akishinda mwenyekiti hapa, yule aliyeshindwa ananuna miaka mitano. Madaktari wanasema ukinuna miaka mitano utapata ugonjwa wa moyo, utakufa bure. Lazima ukubali matokeo. Lakini sasa kwa sababu hatukubali matokeo, huyu anasema mimi hawa ni watu wangu, sasa waliniunga mkono. Walikuunga mkono wakati hujashindwa. Hawa ni watu wa Mungu, alafu ni wa CCM. Sasa wewe unasema ni wa kwako, kwani uliwaumba? Watu wameumbwa na Mungu, unasema ni wa kwako. Wa kwako? Una matatizo kweli. Tuache hiyo. Sisi ni chama cha siasa. Na kitu kingine ambacho kinafanya mambo yetu yanakuwa magumu, amekisema mwenyekiti, chaguzi zetu zimejaa rushwa. Kwa hiyo mtu anasema sasa amekushinda hapa, anasema anirudishie hela zako. Kwani ulimkopesha? Ulimkopesha? Wewe mwenyewe umejituma kununua mboga ukaenda kununua kura. Kura zimepungua, unasema wakurudishie. Wewe ni benki, ulimkopesha? Na hayo ndiyo yanafanya majungu yanakuwa mengi. Kwa hiyo pamoja na kumpendekeza kwa Watanzania mgombea Daktari Samia Suluhu Hassan, vile vile tumeweka utaratibu mpya wa kupata wagombea wa ubunge na udiwani. Na kwa sababu demokrasia ndio ni wimbo mkubwa wa dunia, tulikuwa na watu wachache sana wanapiga kura ya maoni. Na kazi ya wale watu wachache ilikuwa inatushinda kujua hivi kweli hawa wanapiga kwa kuwakilisha maoni ya walio wengi au wanapiga kura kwa hoja gani. Ushahidi ni kwamba baadhi ya watu, si wote, ambao wanaamini wanataka uongozi na uongozi wenyewe wanaupata kwa kununua. Sasa akitokea Chunya kwenye machimbo, maana machimbo yale naye yana dhambi zake, anakuja na mfuko, anauliza wako wangapi? Wako wangapi? Anasema wako 500 mkutano mkuu. Anauliza laki moja moja. Inakuwa ngapi? 50 milioni. Anasema hiyo ni mbona ni nusu ya zile zilizotoka Chunya kwenye machimbo. Hata ukimwambia CCM yeye hajui, yeye ni machimbo tu. Hata tukasema hapana, tufanye jambo hapa, tuongeze idadi ya wapiga kura ili wapige kura kwa kuwakilisha maoni ya wananchi watakaoamua hatima. Basi tukaanza. Kazi kweli, iko kazi. Sijui nimuulize nani ambaye anaweza, nani ana jimbo kubwa kuliko wote wabunge?
Mbeya vijijini, yuko mbunge wa Mbeya vijijini? Katibu wa Mbeya vijijini yupo? Hebu niambie, wapiga kura sasa mwaka huu watakuwa wangapi? 24,000. Hapo vipi? Sasa 24,000 na wewe ulitoka kwenye machimbo na 100,000 moja. Sasa kama unataka kuwapa, maanake utahitajika kuwa na shilingi bilioni 2 na 400 milioni, 100 milioni. Na ukianza kuwalipa kabla hawajaenea, utakuwa umeshapata ugonjwa wa moyo, utakufa na hutakuwa mgombea. Sio kukomoa, kuweka utaratibu ambao utakuwa kwa kweli unapunguza sana nguvu ya matumizi ya pesa. Kwa sababu hakuna mtu anaweza kuwanunua watu 21,000. 21,000 mchezo. Kwa hiyo tumeweka hiyo utaratibu. Na halafu tumesema nini? Tumesema huwa wanajitokeza watu wengi. Dunia jimbo moja linajitokeza watu 100, mahali pengine 70. Sasa tunasema wajitokeze tu, hatuzuii mtu. Lakini vikao vyetu vitupendekezee na hatimaye kamati kuu iteue watu wangapi? Watatu kwa ubunge, na kamati ya siasa ya mkoa iteue watu wangapi kwa kila kata. Hao ndio wataenda kwenye maelfu hayo ya watu. Tunatumia vigezo gani? Tunataka mtu ambaye mtatuteulia wawe watu wanakubalika katika jamii. Wananchi mkisema fulani ndio tumemteua, wasema hawa kumbe wanajua tunachotaka. Sio kupeleka mtu alafu wanasema wameleta mtu wao. Maana kwenye CCM hapo kuna kitu wanasema mwenzetu. Na sisi tunauliza sasa, mwenzetu huyu naye ni mwenzao wale wanaopiga kura au ni mwenzetu tu sisi? Tunataka mwenzi wao wale wanaoenda kuamua. Ndio maamuzi ya mkutano mkuu tumefanya na tumeamua kwa dhati kabisa, kwa sababu tunataka kushinda. Na unajua lazima tuende na wakati. Tuende na wakati. Jamii ya watu wanaopiga kura sasa wameniwaelewa zaidi. Si unaona nimeuliza wanajua kusoma wote, tena sikuuliza madarasa. Na kuambia hapa ningeuliza madarasa form 4 wangekuwa wengi, darasa la 7 wangekuwa kibao, wengine degree wako humo, au uongo? Sasa hao wakupelekea tu mtu mwenzenu,